Tunaanza kabisa na standard ya aina ya usafiri utakaotumika kutokana na gharama hizo. Kwa wale ambao watalipa 79,999, manake wao watatumia Coaster. Lakini kwa wale ambao watalipa 270,000, wao watatumia tunaita Wobus au ni cruiser. Kuna wengine wanasema yale magari ya utalii. Yes, yale ambao unaweza ukafungua juu, ukasimama kwenye siti yako, ukapiga picha, ukafungua kioo. Kwa ufupi yanakuwa ni luxury zaidi kuliko Coaster. Na yanaingia watu wachache, lakini Coaster inaingia watu wengi. Yeah, kwa hiyo tofauti kubwa ni hiyo. Lakini sambamba na hiyo pia kwa wale ambao watalipa 270,000, wao watapata t-shirt, watapata kofia na manjonjonjonjo vidogo vidogo ambavyo vita support ile gharama walioitoa. Ndio. Ila kwa wale ambao watachukua Coaster, maana wao watapata tu ni usafiri, viingilio na huduma nyingine ndogo ndogo ambazo zitaweza kupatikana kulingana na gharama walioitoa. Yeah, kwa hiyo kwa ufupi aliyetoa 270,000 tunaita ni VIP.
Yeah.
Aliyetoa 79,000 yeye anakuwa ni normal wa kawaida, ndio.
Mimi mfano nataka kuja na familia yangu, na familia labda haimaanishi mama, watoto. Hii ya 79,000 mtu mmoja, vipi sasa mwanangu?
Kwa watoto tuna utaratibu wa chini ya miaka 5 huwa ni bure watoto, sababu tunaamini ni kizazi ambacho bado tunahitaji kukipa hamasa kwa ajili ya kupenda uhifadhi, kupenda maliasili zetu na vitu kama hivyo. Lakini kwa wale ambao watakuwa na miaka 5 mpaka 15, wao watalipa nusu ya gharama ambayo iko kwenye package. Ndio.
Sasa Chiwa, hii ni season 2. Ina maana kwamba mlianza mwaka uliopita kufanya hizi shangwe za sikukuu na TANAPA.
Ndio.
Mwamko upoje wa wananchi wenyewe wa Katavi ambao hawa ndio tunawafikishia huu ujumbe na ndio hawa ambao tunatamani watembelee hifadhi za taifa kwa ajili ya kuona pia vivutio vyetu ambavyo tupo navyo.
Ndio.
Mwamko upoje ukiangalia picha ya mwaka jana kwa mara ya kwanza tunafanya hili tukio na sasa hivi tunaelekea kwenye tukio jingine, mwamko upoje?
Mwaka jana tulifanya nini? Mbona?
Mimi sema season 2.
Yes, lakini nimesema mwaka jana ilifanyika jijini Arusha.
Ilifanyika jijini Arusha.
Yes. Kwa hiyo kwa sisi
Tunaweza tukapiga tu hesabu mwamko ukoje kuanzia kwenye hiyo ambayo ilifanyika Arusha.
ndio, yes. Kwa Arusha ilikuwa ni nzuri sana. Yaani watu walikuwa wengi, waliitikia vizuri. Kwa huku kwetu kwa sababu ni mara ya kwanza pia mwamko upo, lakini bado sio ule ambao tuliutegemea. Yes. Yaani tulitegemea kuwa hata labda watu 500, 600, lakini unakuta una 100, 150, 200 ambayo inakuwa bado tunaona kwetu sisi ni wachache. Na tungetamani yani wawe zaidi ya hiyo. Malengo yetu sisi tulitegemea tuwe na 600 hata 1000 tulikuwa tumejipanga kuwapokea. Ndio.
Sasa nini changamoto? Kwamba watu hawafahamu umuhimu wa kutembelea hifadhi zao au hawana elimu, na tunafanya nini sasa ili, kwa sababu sisi lengo letu tunatamani hawa wananchi wafike kwenye hifadhi zetu. Kwa mfano kwenye shangwe la sikukuu na TANAPA tunatamani tupate namba kubwa ya wananchi ambao watajitokeza kule.
Ya sikukuu. Ndio.
Nini changamoto na tunafanya nini sasa ili tupate idadi kubwa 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 kubwa?
Sisi tunahisi kwa mkoa wetu changamoto labda, maana sijafanya research ile ya kwamba nimemhoji labda mtu mmoja mmoja kujua ni kwa nini inakuwa hivi na vile, lakini kwa haraka haraka tu ukijaribu kufikiria unaona labda ni mwamko wa jamii inayozunguka maeneo yetu haya ya uhifadhi, kwa maana hifadhi ya taifa Katavi. Nahisi hivyo kwamba ni ile, sio niseme hobby au ni ile chachu ya mtu kuona kwamba hiki kitu ni muhimu na nini, lakini kwa sababu pia ni mara ya kwanza, kwa hiyo kadri watu watakavyokuwa wanaendelea kuona kwamba mbona hii kitu inakuwa na vibe nzuri, mbona inapendeza na nini, tunaamini wataendelea kuamka zaidi na zaidi. Ila kwa mara ya kwanza pia tunaona bado sio mbaya, ila tunawaalika waongezeke zaidi. Yes, tutembelee rasilimali hizi tulizobarikiwa na Mungu, lakini pia tukaenjoy kwenye msimu huu wa sikukuu. Sio lazima tu uende club, uende bar, uende maeneo mengine ambayo tumeyazoea siku zote. Kwa hiyo hata ukiweza kutembelea pia hifadhi zetu ukajionea vivutio mbalimbali, kuna namna fulani unapata kitu kipya. Ukizingatia pia unakutana na watu wengi wa kutoka mikoa tofauti tofauti, kwa sababu hili shangwe halijumuishi watu wa Katavi peke yake, hata wa Arusha, Mbeya, Mwanza, kila sehemu wanaruhusiwa kujoin na watakuwepo.
Yeah.
Sawa, mimi nataka kujua kitu kimoja. Nadhani labda hii itaongeza chachu pia na hamasa kwa huyu ambaye atatusikiliza. Nadhani mwaka huu hii ni tukio la pili mnalifanya.
Ndio.
Nataka pia tumuonjeshe utamu huyu ambaye anatusikiliza hivi sasa kulingana na kile ambacho kilifanyika kwenye ile event ambayo mlifanya mara ya mwisho, ili akisikia hivyo aone sababu ya kuja na Katavi National Park this time.
Sijakuelewa bado, kwa maana kwamba tulifanya siku ya utalii duniani ambao maadhimisho yake yalifanyika ndani ya hifadhi.
Kuna tukio mlilifanya nakumbuka mwaka huu. Yes. Ndio, lakini mlikuwa mna package pia, mlienda pia Katavi, kulikuwa kuna vitu pia mlifanya ambavyo vinalandana landana na hivi ambavyo mnakwenda kuvifanya hivi sasa.
Of course vibe litakuwa la mfanano huo, isipokuwa ni ile tu tofauti ya kwamba sasa hivi ni msimu wa Krismasi na mwaka mpya, kwa hiyo kuna vitu kidogo vitaongezeka kulingana na msimu tulionao. Lakini kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na burudani za mziki zikiwemo live bands. Yeah, tutakuwa pia na huduma ya kulala na vitu kama hivyo.
Kulala anaweza kalala na mwenzangu.
Haina shida. Wewe hata ukija na mke wako na watoto wako, sisi tunakukaribisha. Yeah, haina shida.
Okay.
Unaruhusiwa kabisa.
Hiyo nzuri.
Yeah.
Na niwakumbushe kwamba ni tarehe 20 ndipo ambapo jambo hili linakwenda kufanyika.
20 ndio.
Sawa, kuna huyu mdau ambaye anatusikiliza sasa hivi. Hilo swali lako litunze.
I know.
Nitakupa nafasi.
Mimi nishajibiwa of course, nilikuwa na hilo jambo tu moja nimeshajibiwa.
Nitakupa nafasi. Kuna huyu mdau ambaye muda huu naye baada ya kuzungumza tu inawezekana amewiwa tayari, naye anataka kuwa miongoni mwa wale ambao tutakwenda, kwa sababu na mimi nijiweke kwamba nitakwenda hiyo tarehe 20.
Unajiweka au utakwenda?
Sasa nitakwenda.
Acha basi.
Nimeingia kwenye wale ambao wapo tayari kwenye washachukua tiketi na nini. Kuna mtu labda anataka kulipia sasa hivi, atafanyaje malipo yake ili awe miongoni mwa sisi?
Yeah, malipo yetu yanapitia lipa namba. Hatupokei keshi ya mtu. Itapitia lipa namba ambayo namba yake ni 54 39 78 18. Ni Vodacom. 54 39 78 18. Na jina litakalotokea ni African Rhino Adventure. Huyu ndo mtu ambaye ni tunaweza tukasema ni kama mhasibu, lakini kiutalii tunasema ni tour operator. Yes, ambaye yeye ndo sasa anafanya shughuli za kupokea hizi bookings, kupokea pesa na kujua wageni wetu pia watawezaje kufika kwa ajili ya kufanya shughuli ya utalii. Na ukihitaji mawasiliano yake pia yapo, ili ukilipa uweze kujua basi muamala wako umepokelewa. Namba za simu ni 0713 45 01 89. Nitarudia 0713 45 01 89. Hii ni namba ya mpokea fedha au tumesema tour operator, ambaye ndio sasa anafanya hizi, tunaweza tukasema ndo kitengo cha usafiri kwenye harusi hivi na nini. Yeah.
Sawa, mimi naomba nikumbushe kidogo kwa uchache kuhusu, niwakumbushe wasikilizaji kwa gharama zipo ya shilingi 79,999 ambayo hii ni kwa mtu mmoja, alafu ni usafiri wa kwenda kurudi, lakini pia utapiga picha, chakula pamoja na kile kiingilio cha hifadhi. Kwa hiyo kwa yule ambaye pia atalipa 270,000 msikilizaji, ni kwa mtu mmoja, ambayo hii inasema ni VIP.
Ndio.
Sasa hapo ni usafiri wa kwenda na kurudi, utapata picha, malazi, kofia, t-shirt, chakula, lakini pia na kiingilio cha hifadhi. Kwa hiyo usitake kuchelewa, zimebaki siku mbili leo, kwa maana kwamba leo, kesho na kesho kutwa, basi sema siku tatu.
Yeah.
Leo tarehe 18, 19, 20 ndio tukio lenyewe.
Ndio tukio lenyewe. Yeah.
Basi kuwa miongoni mwa wale ambao watakwenda kushuhudia tukio hili bora kabisa na kubwa la kihistoria ambalo litaingia kwenye historia zako. Utakuja kusimulia mabibi na mababu kwamba siku fulani nilienda hifadhi ya taifa ya Katavi na vitu vingine vingi.
Unajua unavyopanga package maana yake kuna vitu ambavyo tayari umekuwa umeshavijumuisha. Kwa hiyo inakuwa haina punguzo. Na bei hizo zinakuwa zimepangwa, ni kama kamati ya harusi tunavyosema, jamani wanakamati tunatakiwa kutoa 200,000. Tutasema sasa unajua mimi bado kijana kwa sababu nini nipunguzie. Ni utaratibu ambao unakuwa umeshapangwa, kwa hiyo hauna punguzo la bei.
Okay.
Labda kama akihitaji ambayo itakuwa ni bei nafuu, ila usafiri atajitegemea, ni ile ndio sema ya kila siku ni shilingi 5,900 kwa mtu mzima ambaye ataweza kutoka alikotoka. Akifika basi hifadhini analipia tu kiingilio chake 5,900 pamoja na gari atakalokuwa nalo au na watu atakao kuwa nao ndani kulingana na umri wao, kama nilivyoeleza awali kwamba miaka 16 na kuendelea atalipa 5,900.
Miaka 5 mpaka 15 atalipa 2,360. Chini ya miaka 5 itakuwa ni bure.
Mm. Maanake
Na gari yake kama itakuwa na chini ya tani 2 ni 23,600.
Mimi wa chini ya miaka 18, jambo langu hilo.
mm. Aba, wewe chini ya
Under 18.
Wewe una chini ya miaka 18?
Under 18 mimi.
ana miaka ana mwili anafananisha mwili na maana hapo umezungumza hivyo, maanake hiyo package hiyo 5,000 mia ngapi kiingilio?
Ah, okay. 5,900.
Maana hapo unapewa na mwongoza watalii pia
Ah, ukitaka mwongoza utalii pia unamlipia 5,900.
5,900.
Ndio.
Kwa hiyo ile unalipia
Na gharama hizo ni kwa wazao wa Tanzania, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukalipa tu ukajiongoza mwenyewe.
Kama unajua njia na nini, labda ni mzoefu, umeshatembea mara kadhaa, unaweza ukaenda peke yako bila shida. Ndio.
Usalama kule, kujua wanyama au ndio tunashauri sasa kuwa na mwongoza watalii.
Mara nyingi mwongoza watalii ni kwa ajili ya kukuelekeza sehemu ambazo ni salama, sehemu ambazo unaweza ukaona wanyama kiurahisi, ya sehemu ambazo labda huwezi kukwama kulingana na chombo chako cha usafiri.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa mwenyewe unaweza ukawa tu labda ni unafata tu njia kulingana na wewe unavyoona, na mwisho wa siku ukafika sehemu labda ukakwama, ukapata shida, ukashindwa hata ni nani wa kukusaidia.
Mm.
Lakini ukiwa na mwenyeji ni nzuri zaidi.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Sawa bwana, nilikuwa natazama jambo huku lakini mambo naona ni mengi sana.
Mm.
Mimi naomba nikupe dakika moja tu tumalize kuzungumza na hawa wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza sasa hivi, na wakati huo pia tukiwakumbusha kwamba zimesalia siku 2.5 kuelekea tarehe 20 ambapo ndo siku ya tukio lenyewe.
Ndio. Yeah.
Naam.
Yeah, nipende kuwakaribisha Watanzania na ambao sio Watanzania kukaribia ndani ya Hifadhi ya Taifa Katavi, lakini pia niwahamasishe, niwashauri, niwaombe Watanzania wenzangu, Wanakatavi na mikoa inayotuzunguka na Watanzania kwa ujumla kushiriki katika shangwe hili la sikukuu na TANAPA ndani ya Hifadhi ya Taifa Katavi. Itakuwa na vibe la kipekee yake, itakuwa na mambo mengi mengi ya shamla shamla, lakini pia ni sehemu ya kufanya connection na watu tofauti tofauti, lakini pia ni sehemu ya kuuza pia product zetu. Maana nakumbuka hata ile siku ya utalii duniani kuna watu ambao tulibadilishana contact na tumekuwa tukinunua bidhaa zao kutoka sehemu tofauti tofauti na wanatutumia. Kwa hiyo kufanya utalii kwenye jumuiya ya watu wengi pia ni sehemu ya fursa ya kufanya mambo yako pia binafsi. Haimaanishi unafanya tu utalii, lakini pia na kufanya connection za watu mbalimbali, lakini pia kubadilishana contacts, kubadilishana mawazo na vitu vingi vingi ambavyo vinakuwa vina happen au vinatokea kwenye eneo la tukio. Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.